Tumekutana tena hapa katika sehemu ya 11 katika simulizi yetu nzuri ya Kai, ambapo katika sehemu ya 10 tuliishia T amempigia simu Dani, lakini hatujui ni nini kinaendelea kati yao, lakini tunaona Kai ameshtuka sana na kuweka wasiwasi katika simu hiyo ambayo amepiga T kwa lengo la kumpigia Dani. Basi tuendelee katika sehemu hii ya 11 tujue mengi zaidi. Akajibu mzima, mpe mwenye simu. Nilishiwa pozi, nikampa Dani simu, ila ilikuwa imeshakatwa. Nikasema nimekumbuka leo kuna kipindi sikumaliza kuandika, basi tutaonana likizo, mimi naenda. Akasema Kai, upo okay? Nikasema ndio. Akatoa pesa 100,000 na kunipa. Nikasema asante. Kisha nikabeba vitu alivyokuwa ameniletea kama maji, pedi, dawa, mafuta na nguo za ndani. Nikaondoka bila hata kumuaga. Nikaenda dom, nilikaa nikiwaza sana imekuwaje. Tia niambie vile. Nikawa pale dom, mimi naitwa Kai, kuna mtu anakuita. Nikasema watu. Aliyekuja aliniita akasema ndio, itakuwa mama yako. Nikatoka na kuelekea nilipoelekezwa. Ile nafika namuona Auntie Julia akiwa na binti mmoja. Nilimkimbilia na kusema anti, jamani, asante kwa kuja. Nikamsalimia na kutambulishwa mwanae. Anti akasema Kai, huyu anaitwa Meli. Nikasema asante kumfahamu. Kisha nikasema anti, mbona umekuja peke yako wakati Dani katoka sasa hivi? Akasema Kai mama, Dani hajui kama nimekuja huku. Nikasema anti, kuna usalama? Anti akasema upo. Kisha akamwangalia binti yake. Nikasema anti, mimi simuelewi. Usijali, nimeona utofauti wa Dani. Anti akasema ni kweli anti yangu, ningekuwa sina shida na hela ningeacha kazi. Nikasema kwa nini? Akasema yani Dani sio yule wa kwanza, mkali hatari. Nikasema anti, usiogope, niambie. Akasema wewe una dada. Nikasema ndio, mtoto wa mama mdogo. Akasema basi huyo binti kawa kama mama mwenye nyumba. Pale nikasema unasemaje? Anti akasema ndio, siku unakuja niliambiwa dada yako ila wana mahusiano na Dani. Kaanza kunichukia wakiwa wote, naambiwa niondoke. Nikasema anti, subiri, wana siku ngapi? Akasema kama mwezi na wiki kadhaa. Kisha anti akasema Kai, soma sana, usifikirie maisha ya kimapenzi. Yule mwanaume anakupenda, ila kuna maneno ya kuambiwa. Nikauliza maneno gani hayo? Akajibu kuwa wewe ni mwathirika. Basi Dani alikuja na kusema anti, kumbe Kai alitaka kuniua. Nikauliza akuue kwa lipi? Ndipo akaniambia hivyo. Nilicheka sana na kusema anti, usijali, labda kweli ninao, maana mimi sijawahi shiriki tendo na mwanaume, labda nimezaliwa nao, sielewi. Basi nikasema usijali anti, nipo sawa, sitawaza mambo mengine zaidi ya masomo. Anti akasema kuna rafiki wa Dani alisema nikifika ni mbipu. Nikasema sawa anti. Akambipu yule mkaka akapiga. Anti akanipa simu. Akasema hello. Akajibu hello Kai, mzima, mi John hapa naongea. Kwa kuwa namfahamu nikamchangamkia na kusema shikamoo. Akasema marahaba, vipi? Upo poa za masomo? Nikajibu safi. Akasema nipo njiani, naweza wahi kabla ya muda haujaisha. Nikasema mwisho saa 11 kamili. Akasema kumbe nitawahi. Nikasema karibu. Kisha akasema mwambie anti anisubiri. Nikasema sawa. Kisha nikamrudishia anti simu. Nikamuuliza sijui anakuja kufanya nini. Anti akasema Kai, Dani kabadilika haswa, hata marafiki zake wanashangaa. Naona huyu anayekuja leo imemuuma sana. Nikajikuta machozi yanatoka. Basi nilimsubiri kama nusu saa, akafika na kupiga simu. Akatuona tulipo nikiwa nimevaa T-shirt ya shule na track chini. Akatusalimia na kusema, anti, samahani, naomba niongee na dogo hapa. Tukasogea pembeni, akaanza kusema, najua unafahamu kinachoendelea. Sitaki kuwa msemaji sana. Usijali, mambo yatakaa sawa. Dani kaniambia mambo yako. Ila ushawahi pima? Nikasema usijali, najiamini, nipo salama. Kama kaamua hivyo, nipo okay. Ila najua mwakani nikiwa kidato cha 4, alama tu ndo shida. Akasema hilo usijali, mi nipo. Hata wenzangu wapo, soma. Na ukifunga shule usirudi kwa Dani, bora uende kwa anti. Nilimshukuru kwa kuja na kwa msaada wa baadaye. Kisha akanipa pocket money 200,000, nikawa na 300,000. Basi tukaongea mengi, nilijitahidi kumchangamkia ila nilishindwa. Tukaagana na wote. Nikampa anti lake akanishikia, kisha wakaondoka. Basi nilirudi nikalia na kulia, yani mpaka kichwa kilianza kuniuma. Nimemeza dawa. Siku ile ilipita, nilijitahidi kujiliwaza kwa masomo. Siku zikapita, hatimaye mwezi wa 12 tarehe 4 tukafunga shule. Saa 10 jioni Dani alifika na kusema, fanya haraka, nina mambo mengi. Nilimwangalia kisha nikasema ndo salama. Akacheka kama kalazimishwa hivi. Kisha akasema, Kai, ushakuwa mkubwa, okay, acha utoto. Nikasema, Dani, unaweza kwenda ukaniacha? Asante kwa msaada wako. Nadhani hapa uliponifikisha panatosha, tafadhali. Alishtuka na kusema, kuna nini kwani? Anti kakwambia nini? Nikasema, anti gani? Akasema, aya, yaishe, twende nyumbani. Nikapakia begi tukawaaga mentsi wenzangu. Nikapanda nyuma. Hatukuongeleshana mpaka nyumbani. Nikashuka na nikashusha begi langu nikiwa na uniform nimevaa. Nikasema asante. Kisha nikaingia ndani, nikakutana na anti. Nikamkonyeza na akaelewa. Kisha nikasema, anti za siku, nilikukumbuka sana anti yangu. Tukasalimiana, Dani akasema, anti, vipi kuna mgeni yoyote kaja? Anti akajibu hapana. Kisha akaingia chumbani kwake, niliingia chumbani kwangu. Nikapanga nguo kwenye begi ili anti akiondoka niondoke naye. Nikiwa napanga, Dani aliingia bila hodi. Nikasema, ukinikuta uchi? Akajibu kwa dharau, sikia we Kai, sitaki mwingine akwambie mimi nipo in love na dada yako Tayana. Akashangaa sishtuki. Akasema, vipi, umejua? Nikasema ndio, toka siku uliyokuja nilijua hivyo, usijali. Kisha akasema, kumbe umeasilika, ila ulitaka kuniua kwa makusudi, kosa kukusaidia. Nikasema samahani, wewe ndio unaniambia hivyo, sikujua kama umeasilika. Ehe, hizo nguo unaenda nazo wapi? Nikasema siwezi endelea ishi hapa tena. Akasema ndio maamuzi yako sawa, siwezi kukuuliza. Nikapiga magoti kumshukuru na msaada wake. Akasema usijali, ila mimi sijakufukuza sawa? Nikasema sawa. Nikapanga vitu na kusema nitavijia baadaye, huku nikiwa na uniform na kuita anti, ukiwa unaondoka nibebe begi moja. Kisha nikatoka nikiwa nimeshashika simu mpaka kwa mama mdogo. Niliwakuta wote kwanza waliniangalia kwa dharau. Kisha Tia akasema, Kai, nikusaidie nini? Nikasema huna cha kunisaidia wewe. Nilimtazama mama T na kusema mama. Kabla sijaendelea alinikatisha. Wewe koma, mamako yupo huko. Kwa hiyo kama umekuja kuomba kukaa hapa, hakuna chumba cha wageni. Unasikia we mwehu? Baada ya mama mdogo kusema hivyo, Tia aliinuka na kusema, mama, mtoto huyo mie na Dani. Basi mpaka kufikia hapa Tuseme hatuna la ziada katika sehemu hii ya 11 ambapo tunaona binti Kai bado anaendelea kukutana na mizigo mizito ama tuseme ni misukosuko ya maisha, ambapo tunaona tena Dani kazama kwenye penzi zito na ndugu yake na Kai ambao tunamuita Tayana. Je, ni nini kitaendelea? Mwisho wa mapenzi yao ni upi? Hebu tuende sambamba tuweze kujua mengi zaidi. Je, Kai ni mwasilika kweli ama Dani ndiye mwasilika? Twende pamoja, lakini pia usiache kusubscribe Mr. Love Simulizi, na ninayekusimulia ni Matuda Baltazar. Asante na kwaheri.